Leo tuko na mgeni ambaye ametutembelea kutoka maeneo ya Kongo. Tutavumiliana Kiswahili cha huko kwa sababu Kiswahili cha huko kinakuwa na kiasi. Najua wao ni watu wa Kifaransa. Kiswahili yao ni ya kukopa kopa, Tanzania kidogo, Rwanda kidogo, Kenya. Sasa mtaelewana rahisi. Amen. Lakini ni mtu wa Mungu anaelewa Kiswahili vizuri. Hatujafahamiana kwa muda mrefu, lakini nimepata kumjua kupitia rafiki yangu ambaye anaitwa Apostle Chris. Ndiye rafiki yake wa muda mrefu. Ameenda kwao, amehubiri kule na wamefahamiana kwa muda mrefu. Kwa hivyo tutakuwa tunampokea mtumishi wa Mungu ili apate kutuhudumia mchana wa leo. Kwa hivyo ningetaka tusimame kwa miguu yetu na kwa furaha ya Bwana tupige makofi yetu tunapomleta mtumishi wa Mungu. Piga makofi mazuri, tumkaribishe Pastor Egedi. Karibu.
Hiyo makofi yako ingali ya kukopwa. Weka makofi kwa ajili ya shangwe la Bwana. Ukiwa katika nyumba ya Bwana, nasema tena weka makofi. Vile uko na weka ile makofi, acha maadui zako waanze inama mbele yako. Nambariki Mungu sana kwa kukua hapa. Kwa heshima unaweza keti. Nambariki Mungu sana kwa kukua hapa. Kwa majina wanazoea kuniita majina ya Pastor Egid. Na namshukuru Mungu kukua hapa. Kwa kwanza naona harufu ya Mungu iko hapa. Yaani Baba una Mungu mzima. Kwa kukuwa tu nimekaa ofisini nasikia harufu ya Mungu. Na tutakuwa katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake 4, Mwanzo sura 4, mstari wake wa 25, 25, 25, 12. Inasema hivi pale.
Adamu akamjua mke wake tena.
Yes.
Akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Sethi.
Ndio.
Maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Sethi naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana.
Yeah. Amen. Ikala na Mungu akubariki. Kwangu inasema hivi, Adamu akamjua mke wake tena akazaa mwana mwanaume, akamuita jina lake Seti, maana alisema Mungu ameweka uzao mwingine mahali pa Abeli, kwa sababu Kaini alimuua. Amen. Nina somo inayosema kurudishwa haki. Kurudishiwa haki. Kitu cha kwanza, hauwezi rudishiwa haki na haujapoteza. Kitu kinachorudishiwa inabidi kikuwe kimepotea kwanza. Kwa juu wala mtu aongee kama nimerudishiwa tena haki, inabidi kukue kwanza kile kimepotea kwa maisha yake. Na pana watu mingi wanaweza ingia katika maombi, anaruka mpaka anafika juu, iko nasema Bwana nirudishe, nirejeshe haki yangu. Acha nikuje nikuulize hivi, unaweza omba wakurejeshe haki, lakini ni haki gani ile imepotea kwako? Nenda inaweza kuwa pana haki.
Ya uchumi yako imepotea. Nenda, inaweza kuwa pana haki yako ya afya yako imepotea. Wewe umekuwa unapochukua pesa ndogo tayari magonjwa inaingia. Wewe tu wanapokuahidi watamchumba atakuja, siku mchumba atakuya, majina inachafuka kwako. Yale ni haki imepotea. Kitu cha kwanza unaweza andika, wala wewe mwenyewe uko naandika, haki inaweza potelea katika maeneo mahali unaishi. Haki ya mtu inaweza potelea wala kwenda na watu ambao wanamzunguruka. Adui wa mtu si wa mbali naye, bali ni wa nyumba yake. Kwa sababu ukielewa hapa, aliyeua Kaini hakukuwa mbali yake, lakini alikuwa ni ndugu yake. Alimuelezea mpango wake, akamwambia Mungu analomba zabiu. Na Mungu alipolomba zabiu, yule Kaini akapatia Mungu zabiu mbaya, lakini Abeli akapendeza na Mungu, akapatia Mungu zabiu nzuri. Sikia nikwambie mpendwa katika Bwana, hakuna kitu kinachogusa moyo wa Mungu kama sadaka. Wewe unatoa, usichoke kutoa. Hakuna kitu ambacho kinachotingisa moyo wa Mungu kama zabiu. Mungu aliposikia zabiu ya Abeli akasema, mbingu inasema ardhi ikafunguka. Na wakati ardhi ilifunguka, kitu gani kilichofanya? Chuki ikaingia kwa Kaini. Adui hawezi kukufanya mbaya na kama hana chuki ndani mwake. Acha niseme hivi, ama katika Kiswahili ama Kifaransa, stage ama mtihani ya uchawi ni roho mbaya. Mtihani kujua uwe mchawi, kitu cha kwanza ni moyo mbaya unajiwekea. Unaona mwenzako anavala vizuri tayari, naye amevala nini? Mwenzako ananunua gari, Sikia nikwambie, utaendelea kumfungia sura kama mkuki, lakini kama baba amembariki ataendelea tu. Haleluya. Wewe hata usiposema amene, hii mwaka haitamaliza jinsi ilianza kwako. Bwana atakupa alama, na mpaka wale waliowaza hautafika utaingia. Lakini Adamu na Eva ndio wazazi wetu wa kwanza, wakaanza nungunika. Acha niongee na mzazi mmoja hapa. Kila mzazi anakuwa na mtoto mwenye anagusa roho yake. Kila mzazi anakuwaka naye. Na hapa Adamu na Eva waliguswa sana na Abeli, na wakajikuta nenda kesho huyu mtoto anaweza kuwa baraka kwetu, wala anaweza leta heshima katika familia. Na ndio maana ukiwa na neema ya Mungu, vita inaweza inuka lakini haitakukula. Mpepeo inaweza simama lakini haitakutingiza. Inaweza kukupeleka kuume, inakurudisha kushoto, kwa sababu Bwana anasema walio wangu nitasimama nao imara. Akaanza kuamka, manunguniko ikafaki, mpaka wakajiuliza, je, tutapataka tena? Sikia nikuulize, kitu gani umepoteza? Kitu gani kimekupotea ndugu yangu? Hakuna ugumu sana shetani akuachie tumbo kabambi na akuime pesa. Nijaribu. Hakuna ugumu katika maisha ukwe nasema unakuwa na gari na gari haikufanani. Na mwenyeko na kitu hasemaki. Tajiri haiko ule mwenye ngali nasema niko. Pana muda ukielewa, Daudi alisema yote ni mapito. Kwa sababu gani? Alijikuta pesa si hitaji, Alijikuta mavazi sihitaji, alijikuta ng'ombe anazo, lakini ilibidi aelewe. Ndio maana acha nikwambie, yote yatapita, yote yatapita, lakini neno la Bwana litadumu milele. Pana mtu mmoja alinibariki sana. Huyu mtu alikuwa ni tajiri, alikuwa anatumia kwenye benki, na huyu mtu alikuwa amesema mimi siwezi tena kuomba tena, maana Mungu ameshanijibu. Akakatala kuomba. Ilifika muda mke wake yeye akasema ndaendelesha maombi, maana wamama zetu wanakuwa na bidii sana, wanakuwa na hatua, wanajaribu. Lakini ilibidi huyu mtu maisha ikapigwa. Mtu mmoja akamletea pesa nyingi kwenye benki ili aziweke. Zile pesa ghafla zikapotea katika benki yake. Na zilipopotea, ule mtu akajiuliza ndafanya nini? Ndaenda wapi? Na akajikuta kyote kenye alikuwa nacho akaanza kikiuzisha, akaanza usha kila mambo yote. Ilibidi kitu kenye kitafanyika kwa huyu mtu amtafute tena Mungu. Anaamsha mke wake, mama lamuka twende kanisani. Mama anamjibia, na mimi nimeomba sana, ni muda wako wa kuomba. Akaanza tafuta Mungu. Siku moja kanisani wakasema tuko na lazima tumnunulie Mungu parcel, kiwanja. Wakasema kwa kununulia Mungu kiwanja inatubidi karibuni mamilioni nyingi. Wakasema sasa hizi pesa zitatoka wapi? Huyo baba hakukuwa na hali, hakukuwa kabisa. Ukimuona unasema hawezi pata hata senti moja. Lakini aliposimama akasema mie napatia Mungu milioni 2. Watu wakashangaa kanisani, sisi mapasta hatuna shida. Akapiga magoti, pasta akamwombea kwa ile milioni 2 yake. Kumbe na milioni 2 nazo hana. Alipofika nyumbani akaita mke wake, wakaanza ugomvi. Mama, ile milioni zako, kumbe una pesa nyumbani na tunateseka. Anamwambia mimi sina pesa. Kesho akasema naenda tauni kutafutia Mungu pesa zake. Akaenda mpaka kwa ile ofisini yake akagonga, akakuta kijana mwenye alipatiaka kazi ndio mwenye anamiliki mahali alikuwa anatumika. Akaanza tumika pale, na wakati anaanza tumika akamwambia nimekuja unikope pesa ndogo ndakurudishia baada ya siku chache. Akamwambia pesa ngapi? Akamwambia chukua hizo pesa. Alipochukua pesa akaondoka, akakuja nazo kanisani. Pastor, pesa hizi za kununulia Mungu kiwanja. Alipochukua tena pastor akasema tunakosa pesa ya kununua kiwanja. Akasema msijisumbue, ndanunulia Mungu hiyo kiwanja mie peke. Hiyo vitu vikafanya nini? Kwa kesho wakamfunga. Sasa anamfunga, banakia mkamata mkanisa, mke wake anaanza yama. Pastor, umefungisha mume wangu. Pastor, umefungisha mume wangu. Eske pastor ndio alimtuma aende chukua pesa? Melikuwa ni imani yake inamsukuma. Mnapoomba imani, imani si maneno, imani ni matendo. Imani ikamwambia wende fanya matendo fulani kwa hiki kitu. Akaenda, imani kamtuma, bakamweka gerezani. Akafanya mwaka ya kwanza, mwaka ya pili, mwaka ya tatu. Huko kwetu Kongo kuna kama alimasi, kulikuwa hao wanaitwa wazungu wa Shinua. Wakiatafuta alimasi, wanaenda huko wanatafutaka alimasi wanakosa mzee. Wakati bako narudia baende bakakuta balikuwa wanatembea na mashini ya kuwaonesha alimasi inapatikana wapi. Wanatafuta, wanaona hiyo mashini inaanza waka, alimasi iko hapo. Bakafuata, bakakuta mahali kwenye alimasi iko ni kwa ule baba mwenye kwenye gereza. Mke wake alipobaona akaanza kilio. Tena mnataka kamata naaka kenye kanabakia. Wakaikala, na walipoikala wakamuuliza mwenye hapa iko wapi? Mama akasema iko gerezani. Alifanya nini? Akasema alimkopea Mungu pesa. Watu wakajiswali, huyu mtu ye na Mungu walikutana wapi juu apatie Mungu pesa? Sikia nikwambie mpendwa, unapoelewa vitu vya Mungu vinatumaka mtu kuwa wazimu, vinatumaka mtu afanye vyenye watu wanaona haviwezi fanyika. We hauombe juu watu wanataka uombe, me unaomba juu Mungu ni mwaminifu kwako. Wakaikala, walipomtafuta wakajikuta mtu yuko mgereza. Aliingia mgereza na madharau, me alipotoka katika gereza akatoka na heshima. Sikia nikwambie, ukitembea na Mungu katika maisha yako, unakutaka mambo inakwama, unakutaka mwezi wa kwanza vitu vilishindikana, mwezi wa pili vinashindikana, mwezi wa tatu vinashindikana. Pale ambapo unaanza kata tamaa, ndipo Bwana ukuja anasema, mwanangu usiogope, niko pamoja na wewe. Ndipo anasema, mwanangu sijakuacha kamwe. Napenda kitabu cha Isaya, ndio kinasema mwanamke anaweza sahau mtoto alizala, mekabla Mungu hauwezi katusahau kamwe. Pana muda unaweza sahau mama yako, pana muda unaweza sahau wandugu waliokusaidia. Meacha nikuambie mchana wa leo, ondoa matumaini kwa mwanadamu, weka matumaini kwa Mungu. Nasema tena, ondoa matumaini yako kwa shangazi yako, kwa mjomba yako, wekayo kwa Mungu. Na huyu Mungu niko na kutangazia, hajawahi shindwa kamwe, hajawahi acha mtu ateswe, hajawahi. Na hapo kwenye niko na kuelezea, Adamu akajikuta amepata mtoto. Sikia nikwambie, Mungu anapokurejeshea kitu ambacho kilipotea, hakikuyaja kio peke, kinakuya mara pili mara pili. Natangaza juu ya mtu moya, kama walibeba kazi itarudia na biashara, kama walibeba mtoto itarudia na mariage, kama walibeba uzima itarudia na uponyaji. Sijue kama naongea na mtu mmoja hapa, alete makofi kwa Bwana. Sijue kama naongea na mtu moya, ule mtu wa imani, ule mtu atakayepiga vita vyema. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye anafurahia sana kama mtu anaitwa Mefibosheti. Mefibosheti alikuwa dolebari. Huyu mtu alikuwa anaketi. Mwambie mwenzako fanya mema. Mwambie fanya mema. Bwana asifiwe sana. Napenda historia sana. Wanasema Daudi alipoingia kwenye kiti akatawala, akauliza hivi, katika kizazi cha Jonathani hakuna hata mtu mwenye iko nimfanyizie mema. Nasikia hakuna laana mbaya katika familia kama wawekee mipaka katika maisha. Tate yako alikufaka na miaka fulani, nawe pia ukieneza hiyo miaka fulani unafariki. Mama yako alikuwa na magonjwa fulani, hiyo mwezi ikifika puf, yale magonjwa yanakushika. Yale magonjwa yanaanza tembea na wewe. Kwa sababu gani? Ni mpaka fulani. Na hii kizazi ya Yonathani ni kizazi ambayo yote ikamalizika. Wakati Daudi anatawala, anasema wakati nilikimbiaka Sauli, huyu baba anifanyiziaka mema. Na akasema hakuna mtoto wa Yonathani nimfanyizie mema. Sikia, sikia wanadamu, tosha matumaini kwa mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuuliza, haujue dada fulani, anaanza ndio alishazala, ana watoto 7 na tena alitoka mubunyumba. Bali kuuliza hiyo? Si bali kuuliza haujue tu mtu, si atosha. Oh, haujue kaka fulani, ule anakuwa cheap, anaiba. Bali kuuliza hayo. Watu sasa tunamfahamu nyumbani kwao ni hapa na basi. Wanauliza Siba, Siba hakuna mtu ase. Na mjua pana kamtu kamoya kanaitwa nani? Daudi.
Kanaitwa Mefibosheti samani. Kamutu kanaitwa Mefibosheti. Ase iko wapi? Yo anakuwa kilema na ni kiwete, iko wapi? Dolebari. Mungu anapokuja kukushangaza haulizake muyomba yako. Mungu anapokuja kukurejeshea haki haulizake ulisomeaka wapi. Mungu anapokuja kufanya lile jambo lenye umejikuta umechoka, haulizake ulipotezea wapi. Anakuyaka anafanya juu yeye ni baba mtendaji. Anakuyaka anatenda juu yeye ni baba wa matendo. Sijui kama Kiswahili yangu inaeleweka mzee. Na baada ya hapo Seti naye akazaliwa. Ukisoma maandiko kuanza Ufunuo, kuanza Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu akikutaka kukurejeshea haki anakupatiaka vile wenyewe ulipoteza. Sijui kama kuna mtu yuko anielewa hapa. Sijui umepoteza nini. Akitaka Mungu hawezi kukurejeshea uzima na ukupoteza uzima. Never give up. Mungu hukurejeshea lile lile jambo ambayo ulipoteza. Eva na Adamu wanapoteza mtoto, Mungu anawarejeshea mtoto. Sikia nikupeleke fasi moja juu leo maana urejesho. Pana mtu mwenye alikuwa anaitwa Samson. Huyu mtu alikuwa ni shujaa, mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Maandiko inasema hapakukuwa na mtu na hayakuwaka duniani wa nguvu za Samson. Hajakuwaka. Lakini alikuwa anapiga watu maelfu. Lakini nini nyele mvunja macho? Nini limtobolaka macho? Eh? Hello? Mzee. Eske ushasikia mtu wanaita Delila? Jina Delila. Kudunia leo hii. Sijawahi. Hiyo jina kusema laaniwa. Sijawahi ona mtu amezaa aseme mtoto wangu jina yako Delila. Si amsikia haka duniani. Hasa Delila, Samson akampa siri. Na alipompa siri wakamtobola macho. Nasikia Mungu ananipa kitu. Asikia nikwambie, Mungu ananiambia nikwambie hivi, babebe vyote, bakubebe vyote, mebakuachie Yesu. Nani wangu anielewa hapa? Nasikia nikwambie, bakubebe vyote, mebatuachie Yesu. Bakituachia Yesu, vingali vinaweza rudia tena. Banamtobola macho, anabaki hajue tena chumvi, akikula omo atasikilia tu mkinyo. Kisha kwa mwisho, usimdharau mtu mwenye hayakuwa mwangali chini. Bien-aimé, usidharau mtu. Usimdharau mtu. Siku yenye Samson anataka fanya makubwa, mwenye alimsaidia hakuwa mtu mkubwa, hakukuwa mzee, hakukuwa mtu wa nguvu. Kalikuwa kagarso karibu na miaka 13. Kakijana. Samson alikambiaka nifikishe kwa zile tu nguzo mbili. Kakamshika, kakampeleka. Samson alizishika hivi zile nguzo mbili. Akaambia Mungu, we Mungu mwenyewe nikuiaka, nikuiye tena. Mungu ni Mungu wa haki. Mungu ni Mungu, hata tulikosa tukirudia tena tunaambia mzee tulombee tena msamaha papa, na nasema tena nimewarehemu. Ndio Mungu ule. Baada ya pale, maandiko inasema Samson akaua Wafilistini zaidi ya wenye aliuaka na iko na macho. Mungu akitaka kukurejeshea kitu anaangaliaka kitu gani ulipoteza, na puruke urejeshewe, jiulize ulipotezeaka wapi. Acha nikupatie nyingine mfano.
Wana wa manabii wanamwambia Elia, kitabu cha Yoshua mstari wa 5-6 hivi inasema, wakamwambia aseme, Bwana wangu uturuhusu twende kata miti, maana mahali tunaombea ni padogo mbele yetu. Akawaambia mwende, lakini mtoto mmoja akamwambia Elia, mzee, wewe ukibaki na sisi tunabaki mpaka twende na wewe. Walipoenda, sikia nikwambie, kazi ya Mungu haiko ya baba yetu, ni ya Mungu, haiko ya papa, haiko ya papa Alex. Me haiko papa Alex ni mwatayaza hivi viti, ni shina ndio tutabiaza. Chinjo ba evangelist, yeye ni mchungaji. Mchungaji wa kutafuta kondoo, ni kazi yetu shi ba injilist. Tunakuya tunafanya nini ndugu yangu? Kuja kanisani kwetu leo. Kuja kanisani. Baba analeta neno sasa linatujenga, linafanya mtu. Mtu mmoja akaenda akajilazima shoka, akaenda kata nayo mti, shoka ikaangukia majini. Maandiko inasema aliama vitu viwili, hole wangu Bwana wangu, kwa sababu nilikopwa hiki kitu. Swali ya kwanza aliyomuuliza akamswali, kimeangukia wa? Akamwambia kimeangukia hapo. Umepotezea wapi? Juu Mungu akurejeshee haki. Mimi ninaamini Mungu mwanaweza fanya vitu vyenye kupata depuis mwezi wa kwanza na umalize 2025 na unavipata. Na imani Mungu. Simama mtumishi wa Mungu. Wakati niko naongea, Mungu amenipeleka katika ulimwengu wa kiroho. Ameniambia nikwambie vitu viwili. Isingekuwa neema ya Mungu kama hauko kudunia. Isingekuwa neema ya Mungu kama hauko kudunia. Naona uko natembea na watu lakini wako na kukulia meno. Na Mungu ananiambia anataka kurestore, anataka kurejeshea haki. Nauliza Mungu haki mnamna gani? Naona kuna muda ulikuwa unatumika vitu vinaitika kwa mikono yako, pesa zinakukubali. Megafla vitu vikaanguka, puf, habishikiki tena, pesa zikamate kwa mikono. Kitu cha pili, naona cheti ya masomo lakini wanafunga jina. Wako nasema usijifali yake, usifanyake kitu. Kitu cha kunishangaza kwenye wamenipeleka mlimwengu wa kiroho, unaweza ona vitu yako vinaanza karibia kuivya. Unapokaribia kuvifikia, jaribu inashimama, unarudi nyuma. Na mimi naona ukue kabisa siku hizi ndaongea kitu kwa mfano, nitege masikio sana. Siku hizi unapoikala kumeza, iwe kwenye restaurant, iwe mahali fulani, naongea kifumbo. Kuna kitu Mungu ameniambia nisiongee hadharani. Usiwe na matumaini na kitu ambacho utatumia na mtu. Sijui kama uko unaweka hiyo sumu ya kuwekea mtu sumu. Kwa sababu naona wako unamwekea ile kitu kwenye juice kama juice ya kutumia. Ni Mungu ananiambia baraka yako kwa mikono ya mzee. Mzee, umkeshe sana. Maana Mungu iko nataka restore mikono yake. Iko nataka restore mikono yake. Kala Mungu akubariki. Naona ingine maono mzee. Itakuwa itafanyika mwaka inakuya. Ni juu ya kanisa. Sekretari aandike neno. Naona Mungu anakupatia wa partner sponsor. Mungu anakupa wa sponsor. Nikirudiaka hapa sijui kama itakuwa mwaka gani, menda kutaka munaanza jenga majengo makubwa. Naona jengo limesimama hapa. Sababu mimi niko hapa, mimi niko na Mnapanuka. Jengo linapanuka hapo. Nitakuwa ndio tunasema Kongo materio. Haitakuwa hivi, materio itasimama. Gorofa, gorofa na iona hapo. Na hiyo mpango itaanza mwaka yetu nenda ndani. Ndio itakuwa mpango ya kanisa na itakuwa amani. Hausemi hata amen. Nikaongea hivi, mtu hawezi rejeshewa na haujui umepotezea wapi. Hawezi kujua ufikie kiwango ya kurudishiwa haki, ulipotezea wapi? Unaweza kuwa uko dada na umechelewa kuolewa, kisha unaanza funga sura saa mkuki wa mikuki, msuruzu wa mikuki, unafunga tu sura kumi. Wanakuambia useme amen, unakuwa sa ule roulage wa kuita mtu gari zipite. Kwa sababu gani? Pana kitu kimefanyika. Maandiko iko nasema adui hakuye kwa kuiba tu wala kwa kuharibu, pia kwa kupokonya baraka za mtu. Kuomba wala kumtegemea Mungu muda mgumu ni kitu ambacho watu tunashindwa vumilia ile kipindi. Kipindi ambapo tumepoteza haki na umtafute Mungu ndani, kujua ufikie tena lile lengo ya ile mambo ulikuwa ukitafuta ni shida. Ndipo hapo imani inakatikaka. Imani inafanya nini? Inakatika. Unakuja kanisani, unaanza fungia pastere sura undire kuna shida na wewe. Unakuja kanisani hauna tena amani. Maana maandiko yanasema nyumbani mwa Bwana nalifurahia waliponiambia nini wapi? Katika nyumba ya Bwana. Unapofika nyumba ya Bwana ndipo hasira inaanza. Ndio hivyo shetani anapobeba baraka za mtu anafanya kitu cha kufuata. Mtu mwenye amebebwa haki jua irudishiwe, shetani anampatia patia kama sheria, anampatia ile maverse zake. Anza mwambia kuzini haiko zambi, kulewa ni kawaida, kukamata mke wa mtu haina probleme. Kisha unaanza sema na mimi si niko mtusi. Huyo kama tayari umekuwa mbali na nini? Na uwepo ya Mungu. Na wakati unafika katika ile muda, unaanza jikuta mambo yote inaanza shuka. Ndio kipindi ambacho Ayubu alipitia. Haki yake yote ikafanya nini? Ilibebwa. Na akabakia kuwa mwaminifu. Je, nini umepoteza? Nyi wawili msimame, msimame nyi wawili. Mama mlikuwa na mwimbaji, hapana, hapana tate, hapa wawili. Nyinyi wawili, yeye na wewe. Mungu anataka waheshimisha mwa kanisa. Naelewa? Mungu anataka waheshimisha. Gisi muko pale naona mnavala nguo moja ya kufanana, tena ni kanzo. Kanzo nyeupe. Kama hii kanzo wanavalisha wafanya harusi. Wafanya harusi. Nasikia Mungu ameniambia anataka waheshimisha. Naona nyie wawili, naona nguo moja mnaivala. Na hii nguo Mungu ameniambia munaenda iishi mwaka inakuya. Na mtaiona. Asema Bwana wa majeshi. Mubarikiwe. Wakati unarudishwa haki, kitu cha kwanza wanafikiriaka tena hautaendeleaka. Unaanza baki fasi moja. Mwenye alikuwaka hakutukanake anakutukana. Mwenye hange kulombaka, mwenye hange kuzarawaka anakuzarau. Mpaka unaanza jiuliza, je, shida ni mimi wala shida ni watu?
Anasaidia sana. Sifa kwa Bwana. Mtu mmoja alikuwaka na dhahabu yake. Anakia na dhahabu, alimasi, akia na alimasi yake, akakuya nayo hivi. Alimasi ni hivi, inakuwaka hivi. Ndio alimasi inakuwaka tu hivi. Kwanza ukipata alimasi yapata hapo ni tajiri sana. Tatujengea magorofa mwa hii Nairobi. Kapata tu hapo. Huyo mtu akakia na alimasi akaweka nyumbani kwake. Akatia pale. Akaisahabu, akatoka kaenda. Kisha mwa ile nyumba mlikuwa mapanya nyingi sana. Mnaona mavidudu ya mapanya. Moyo ikakuya ikameza hii alimasi, ikatoka ikaenda. Sasa huyu mtu akakuya na maziwa yuguru, akamwangia kata zile mapanya ile ama ile madudu za mnyumba, akazipatia. Zengine zikakuya zote zikaanza kunywa kwa ile maziwa. Akaangalia mkibambazi, akaona kamoja kako pale mkibambazi, akakuya kunywa kwa hii maziwa. Akasema nini? Mudunia ya leo mtu akipata anajitenga na wenzake. Sijui kama mtu anaelewa. Katika maisha ya leo mtu akipata yeye anajitenga na wenzake. Sasa maombi yangu mchana ya leo, wewe unapopata usitukimbie, tushirikishe kubaraka zako. Pana watu wengine anapopata, siku moja kanisani mwangu naita baba yangu anabariki harusi, babangu wa kiroho. Alipobariki harusi kwa mtoto wangu kabisa nilimlea nikamkomeza. Sasa huyo dada tangu tu aingie katika harusi, anapokea kanisani mzee anasalimia wenzake hivi, shalom. Namwambia wewe ulikuwa unapana mkono. Ase habari, Bwana Yesu asifiwe. Olafanya hivi, amen. Anaanza inua mkono. Bwana iko tu amen. Nini? Tuone tu. Haleluya. Kitu cha pili anasema wenyewe hawajaolewa watanirudisha nyuma kwa sababu hawako wenzangu. Anatusaidia sana. Eske mnajua juu ya nini tajiri mpya anakufaka haraka? Hawa watajiri wanapata pesa haraka. Anapata pesa leo, kesho anafariki. Mnajua kwa sababu gani? Anapataka pesa, ndio tunawaita ba nouveau riche. Nouveau riche. Anapata pesa. Anaanza se il n'est pas de mon niveau, aseme ule haiko wa viwango vyangu. Huko na viwango gani wewe? Kwa hiyo pumzi ya bure ambao Mungu anatupa. Ndio unaanza ambia mwenzako asihau kuwa mnivo yako. PNM, ukitaka Mungu akurejeshee haki, kuwa mtu wa magoti, vinapokatala unageuka, unaanza rima suta la brode konta siteleperia, unaongea kwa lugha, unaomba mpaka kwenye shetani iko na anatetemeka. Nyinyi mnafikiri shetani anakuogopaka juu unavala nguo ya kufanana papa? Baba, shetani anakuogopaka juu unavala vazi ya kufanana? Ha? Shetani, nataka kuswali. Shetani anakuogopa juu ya nini? Mwimbaji. Shetani anakuogopa kwa sababu gani? Ya? I'm very Shetani anakuogopa kwa sababu gani? Juu Yesu ni Bwana. Shetani na hiyo Yesu. Shetani anakuogopa kwa sababu gani? Ha? Kwa juu? Juu uwepo wa Bwana? Hapana. Shetani anatuogopa kwa sababu gani? Nani mwataweza nimpe simu yangu? Niko kwenye madhabahu. Wewe utaacha kazi, ona. Wale watu wanapenda pesa wao. Kuna wale na wa kupiga nzenze hao. Shetani anatuogopa kwa sababu tuna mamlaka.
Haleluya. Mamlaka. Hauwezi kuwa mkubwa ukose mamlaka. Acha niulize hivi, rais hapa anaitwa nani? Samuel Ruto. Unamwogopa kwa sababu ni rais? Umejua ana nini? Mamlaka. Yesu anasema nimewapa uwezo na mamlaka ya kukanyanga nini? Nyoka na nge. Isipokuwa ukikosa mamlaka, shetani atakuogopa. Haogopi maombi, maana ni muombaji mkubwa. Haogopi kifungo, maana ni mfungaji mkubwa. Hapana mtu hayanielewa hapa. Acha nikwambie hivi, katika kitabu cha Ayubu maandiko inasema hivi, shetani banaenda mbinguni, anauliza Mungu anamswali shetani, je, haukuona mtumishi wangu Ayubu? Akamwambia nimemuona. Mungu akamwambia nini? Nimekupa mamlaka, gusa vyote, umwachie nini? Pumzi. Usiguse nafsi yake. Shetani hana mamlaka. Alikuwa na mamlaka, lakini Yesu alipokufa siku ya kwanza, ya pili akashuka kuzimu kunyang'anya shetani funguo ya mamlaka. Nani wangu hapa alete amene kwa Yesu? Akamnyang'anya. Pourquoi alimnyang'anya? Kwa sababu asiwe na mamlaka juu ya watu. Shetani ni muongo, anaweza tudanganya, anatuonesha vyenyewe vinawaka, njo vya mzuri, mebia mzuri tunaviacha. Hebu sema mamlaka. Sema tena mamlaka. Mungu jua kurejesheye, kitu cha kwanza inabidi wachawi wa quartier waamini kama Yesu ni Bwana kwa maisha yako. Inabidi wachawi wa mtaa waamini kama Yesu ni Bwana kwa maisha yako. Na aliporejeshewa haki, aliporejeshewa kenye kilipotea, anatembea kama mfalme. Na Bwana anasema tutatembea kama wana wa mfalme. Ikiwa wewe ni mwana wa mfalme, natangaza kwako wewe utakuwa na imani. Ikiwa umerejeshewa haki, yeyote alisema utafariki, yeye atafariki mbele yako. Narudilia kusema hivi, mwalitangaza mauti, atarudishiwa mauti. Mwalitangaza magonjwa, nasema itamrudilia. Niko natangaza kwa mtu mmoja wa imani hapa ya kwamba utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Sifa kwa Bwana. Pana familia mimi najua bote munyumba yabo maisha inafanana kama mavazi za askari. Maisha inafanana kama mavazi za askari. Hakuna wa kupatia hata mwenzake hata senti. Hakuna. Mais restauration mu Kifaransa, restauration, kurejeshewa haki ni kitu ambacho mtu anaikalaka anaanza jiuliza bimeanzaje, bimefanyikaje na bitakuwaje. Kuya mafi. Huyu mtoto sikuone Muuganda kama Mkenya. Naona nyota yake inawakia Marekani, Ulaya. Mungu ameniambia atakuwa faida katika familia. Naona ana nyota kubwa sana. Baba, mama yake wapi? Ni mtoto wako? Mzee. Naona huyu mtoto nyota kubwa iko juu ya kichwa chake. Naona huyu mtoto hatamalizia masomo Mkenya. Banasemaka wanajuaka nabii wakati kuna tabiri mambo. Menapotimia utajua kama kuna nabii alisemaka. Naona nyota yake Marekani. Sijui vitafanyikaje. Mungu atamtumia sponsor mtoto. Ikala nakuwa najikeshea vile. Kwa na viombe. Mstusahau wake. Naambia papa ule pastor mwalipitaka hapa. Mwende ikala. Mama simama. Mama pale. Ruka mara tatu, fanya hivi moya.
Mungu ameniambia haiko mpaka nikuguse. Kuna magonjwa mwili yako. Magonjwa. Unaelewa magonjwa? Magonjwa Kiswahili pale inaeleweka? Ugonjwa ndani ya mwili. Na hiyo ugonjwa ilikuwa kama vile ingeanzia ku estoma. Hii estoma ya kuluma, tumbo na guruma, wala unasikia hapa hivi. Nasikia kuna kuwa nauma. Lakini Mungu ameniambia hivi, analeta tena urejesho wa afya yako. Analeta urejesho wa afya yako. Kitu kingine unaweza kuwa unasikia kichwa inauma pande moja, kichwa kukumia pande moja. Na kitu kingine, wakati niko naongea hapa, niko hata kutazama kwenye macho, pana muda unaanza ona giza kama vile hauone vizuri. Sijui kama uko unaelewa vile niko naongea. Mama, unanisikia? Are you ready? Okay. Unaanza sikia giza. Kitu cha pili, palikuwa muda mimi naona pesa imepotea, imepita siku nyingi. Pesa imewahi potea mnyumba. Pesa imewahi kukupotea mnyumba. Ni uhakika kama hapa unakatala kama hujue. Pesa imewahi potea mnyumba. Ha? Jisikia huru, sauti ni yako. Ha? Jisikia huru mama. Wala mpendeke kutabiri hadharani mzee na okay, ndakuona papa basi. Ndakia kuona papa ikala. Haleluya. Ikala ndakia kuona papa. Bwana sio. Na ule Yesu imalizie ndakia sema mbele ya papa. Haleluya. Porque saba na kurejeshea haki. Ambia mwenzako kurejeshewa haki. Mwambie tena kurejeshewa haki. Kwa juu urejeshewe haki inabidi usiwe mtu wa kuongea ongea mingi. Bwana asifiwe sana. Samaki anakufa kwa sababu gani ndani ya maji? Samaki anakufa kwa sababu gani? Kwa kupanua mdomo ndipo anafariki. Mtu anaelewa hiyo kitu? Pana ingine siri haiko ya kusema na haiyavaa mwili. Pana ingine mambo haiko ya kuongelewa na bado hauyaona vitu vinatokea. Inabidi ukuwe mtu wa kuweka siri yako, usiambie kila mtu. Mtu mmoja, mimi niko hapa, ngoja nikuelezee kadogo, nikupee ushuhuda wangu kuume kadogo. Baba yangu anafanya kazi ya kutembeza mashua. Mashua inatoka Goma inaenda Bukavu. Na nampenda sana. Alinifunza Mungu. Njo pesa alinipa. Akanifunza Mungu. Lakini mama yangu alikuwa ni muombaji mkubwa. Mama yangu alikuwa akiomba hapa, tutarusha viti mpaka kule. Goma tunafanya kitu kimoja, wanazunguruka, wanazunguruka, wanazunguruka. Lakini ilifika muda mmoja, baba yangu alikuwa mchawi. Tate yangu, babu yangu alikuwa mchawi. Akakula mama yangu. Akakula bayomba yangu. Sikia nikwambie, shetani hakuogope juu uko mpresence ya Mungu. Me ile mapepo misingi ya kwenyu haiwezi kakuogopa kwa sababu uko Mungu. Me misingi ya kwenyu na kuogopa ni wakati ambapo unaelewa namna gani yenye mimi naweza bomola hii misingi. Watu mingi sana tumefeli katika maisha ya maombi ni kwa sababu hatujue wapi baraka zetu zilibakia. Ndio pale kitabu cha Maombolezo kiko naongea wa baba zetu, wa babu zetu, wa tate zetu walifanya zambi, na shia watoto tunaanza lipa mabaya. Je, mimi sikuwepo wakati baliuawa? Mie sikukuwa wakati mabaya yalitokea. Mimi naanza lipa yale mabaya. Nainua mkono yangu asubuhi ya leo, kila milaana ya familia, kila laana ya Familia, kumaisha yako, kumaisha yako, kwa watoto wako, haitakuwa na nguvu kwako katika jina la Yesu. Sijue kama niko naongea na mtu gani, uamini usipoamini, niko natangaza kwako kila laana yote ambayo wameweka ya mipaka, ya kutokujenga, ya kutokuolewa, niko naibomoa. Wewe uko naomba yande vala mwili, kama kwenyu hamjengake, wewe utajenga. Kama kwenyu wanakufaka mbele ya miaka, wewe hautakufa, utashuhudia matendo ya Mungu. Niko natangaza kwa mtu moya wa imani, naona wewe unaleta heshima ya wazazi. Yenye liwa baba yako haitakuua, yenye liwa mama yako haitakumaliza. Ile magonjwa yenye meikala mfamilia, niko nasema leo tunaenda ibomola. Yeyote alimeza haki yako anaenda itapika. Kama ni biashara atapike, kama ni ndoa atapike, kama ni watoto wako atapike. Niko naongea ya. Niko naongea na mtu moya, nasema atapike. Yeyote alimeza biashara yako iende rudia. Sijua ni nani hapa mwenye iko na nipa masikio, mwenye amejua amepoteza, mwenye amejua haki yake imeanguka. Niko natangaza kwako weye hautakufa. Sifa kwa Bwana. Hapana, kuna kitu kinachouma kama maskini. Nda mwenzako maskini nauma. Kalababro shataya manekete. Mwambie umaskini nauma. Mwambie umaskini nauma. Mwambie tena nauma. Bien-aimé dans le Seigneur, mpendwa katika Bwana, hakuna kitu kinachouma kama mtu alikuwa na kitu, ghafla kitu akikose nauma. Labda niko naongea vitu hamuelewa kosa, wala niko naongea mambo hamuelewi. Hiyo kitu kinauma. Hamna kitu kinauma kama wakati mtu ni mzima lakini aanze ishi magonjwa. Aanze ishi nini? Magonjwa. Na pana ingine kitu ambacho nilikuwa nikiongea point tungi katika maombi. Maandiko inasema hivi, Kaini alipoua Abeli, udongo kasema nini? Sauti ya ndugu yako inatoka chini mpaka mbinguni ikilalamika masikio ya Mwenyezi Mungu. Udongo ina masikio. Ambia mwenzako ardhi ina masikio. Mchawi akitaka kukuloga anakamataka ardhi, anaenda anaongelea kwa maneno pale kwenye ulikanyanga, anachukua maneno ile ardhi, anaenda anafunga vitu, anaongelea kwa mambo. Unaanza jikuta uliombaka, ulikuwa kanisani, lakini mambo iko tu pale. Wewe njoo wa kulia, wewe njoo ukipata pesa watoto wanaingia hospitali, wewe njoo ukitaka jenga nyumba kilio inaingia mnyumba, wewe njoo ukitaka inuliwa shetani ana ya kaya baba baba shata. Hakuna kitu cha mzuri sana kama mtu kujua mchawi wa maisha yake. Hakuna kitu kiapie kujua ule mwana kutesa maisha yako. Alamonde kelebre. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa mie, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama mwanadamu. Akiongea Yesu, kuya nipatie nyimbo, unafahamu? Yeah. Akikuahidi kitu Baba atatenda na ujasiri. Simama kwa miguu yako nikwambie kitu. Unajua hii nyimbo niko naimba, unaifahamu? Ha? Sio yote kuja imba hapo kuna hiyo. Kamata hatua ya maombi. Tunataka fanya maombi ya hasira. Tunataka fanya maombi ya hasira. Yesu we.
Siteleperia. Nilikuwa ningana kusalimia. Nilikuwa ningali naongea juu ya ile nyota yako imebebwa. Mimi siko naona ibiti yenyewe biko vide, mimi niko naona uwepo ya Mungu juu ya maisha yako. Niko naona njoo uwepo ya Mungu kwa maisha yako. Zatala manekera brode kankas. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Nawe Shaide tutele konta sita lepere.
Daudi kasema nilikuwa mzee.
Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa mie, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama mwanadamu. Oh, akiongea Yesu ameongea. Akikuahidi kitu Baba atatenda kwa wakati wake. Atatenda kwa wakati wake. Inua mkono wako. Sema Baba. Sema Baba. Sema Baba. Sema Baba. Nyota yangu. Nyota yangu. Haleluya. Wakati niko nasema juu ya nyota, umeshawahi nunua gari? Kununua gari. Haujawahi kununua gari. Mimi naona nyota yako Mungu anakuya iwasha. Kwa sababu niko nakuona mubitu ya mikono kama cha magari. Naelewa? Mungu ananiambia hivi, anarejesha tena nyota yako. Naona siku zinakuya kanisa ni ya watajiri sana. Useme amen, usiposema amen, nasema naona hii kanisa ni ya watajiri sana. Sema leo. Sema leo. Kila mwalibeba haki yangu kote kwenye iko, mimi naenda washa moto. Mimi naenda washa moto kujuya nyota yangu, kujuya nyota yangu, kujuya nyota yangu. Leo, leo nyota yangu, nyota yangu irejee. Karibu, gonga maombi, piga maombi, piga maombi. Anza gonga maombi ya juu ya nyota yako. Gonga maombi baba, gonga maombi, gonga maombi juu ya nyota yako. Piga makofi yako, anza omba, prie, prie, prie. Naongea, piga makofi yako, piga makofi. Anza tembea na huko na declare. Huko naambia Baba, kila mwalibeba nyota yangu, kila mwalibeba nyota yangu, kila mwalibeba haki yangu, kila mwalibeba uzima yangu, leo hapana kesho. Baba narejesha nyota watoto wangu, nyota watoto wangu, niko narejesha nyota yangu, kibali changu, leo hapana kesho. Rudisha leo, rudisha leo nyota ya watoto wako, nyota ya watoto wako, nyota ya kazi yako, nyota ya biashara, nyota ya kwenda mbali, nyota ya urejesho, kurejeshewa haki, haki yako mama, haki yako baba, haki ya watoto wako, haki ya watoto wako inarejeshwa leo, inarejeshwa leo, inarejeshwa leo, inarejeshwa leo. Piga mikono yako ukiambia Baba, leo naita Nyota yangu, nyota ya maendeleo, nyota ya watoto wangu, nyota ya biashara, nyota ya majibu, nyota, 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 kibali, kibali chako kitasikika tena, kitaenda mbali tena, kitaenda tena mbali. Naona wewe unaenda mbali katika jina la Yesu. Naita nyota yangu, naita nyota yangu, nyota Baba, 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 ayayayayayayaya, ayayayayayaya. Na ni mtu wa maombi, akiomba, akimwambia Baba, hapana kesho, nahitaji leo unitendee, nahitaji leo ukanitendee, nahitaji leo nikaone muujiza wako, nahitaji leo yale yote, yale yote inawezwa wekwa kwa maisha yangu. Wanaweza sema, piga mikono, ambia Baba, leo hapana kesho, naita nyota, naita maendeleo kwa watoto wangu, kwa biashara, kwa majibu yale ya miaka waliobeba, waliochukua, waliokamata, asasi taendeleaka. Ambia Baba, kaya maadui iende waka moto. Nani omba, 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 piga maombi, gonga maombi pale kwenye huko na kuombea na wewe maombi mahali pote unatutazama, maombi, maombi ya ulinzi, ya ukingo katika jina la Yesu. Onote. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunataka karibia maliza mwaka. Bwana asifiwe sana. Tunataka maliza nini? Mwaka. Wenyewe ulianza nabo mwaka, wangapi basha kufa na familia? Wangapi ulishaenda kumazishi yao? Wangapi ulishaenda zika? Wenyewe mlianza nabo mwaka. Wangapi wametoweka? Penye ulikuwa unajua. Wangapi? Unaenda ambia Mungu hivi. Hii ni maombi ya hasira. Maombi ya hasira. Unaambia Mungu, mauti mimi naitosha mnyumba yangu. Mauti mimi naifukuza mfamia yangu. Mauti haitaingia mkanisa letu. Haleluya. Hii ni maombi ya hasira. Hii ni maombi ya hasira. Ulimwengu wa giza haulale kwa kututafute tumalize. Na njoo vinashitunda piga maombi. Unaenda ambia baba, ombea baba yako, ombea mama yako, ombea ndugu yako, kila mtu na jina yake. Haleluya. Karibu kumaombi. Karibu kumaombi. Piga maombi. Piga. Piga. Piga maombi. Konga ile. Konga maombi. Konga maombi. Napiga maombi. Nakatala mauti kumaisha yangu, mauti kwa watoto wangu, mauti hii mwaka sitazika hata mtu moya wa kanisa langu hata fariki. Kanisa Living Church la Gerizo hawatazika. Kwa hii kanisa hakutakuwa mauti. Piga maombi. Nakatala mauti kwa watoto wangu, kwa nyumba yangu. Mauti hautakuwa na nguvu. Natoa, napiga mauti, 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 mauti. Na kanyanga roho ya mauti, na kanyanga roho ya mauti kwa maisha yangu, kwa nyumba yangu. Piga makofi, kanyanga roho ya mauti. Haribisha, ambia Mungu, Baba watazika. Naombea Pastor Alexandra, namuombea akatazika nyumba yake, hawatazika watoto wake, hawatazika kwa hii madhabahu. Nakatala mauti. Ayayayayayayaya, ayayayayaya. Napiga mauti, napiga mauti kwa watoto wangu, kwa loko wangu.
Napiga mauti, napiga mauti kwa kanisa langu, napiga mauti. Hii mwaka watoto wangu hawatafariki. Hii mwaka napiga mauti kila roho yote ya mauti, naenda ondoa, naenda bomoa, naenda bomoa, naenda bomoa, naenda bomoa, naenda bomoa, naenda bomoa, naenda katala. Piga mauti, piga mauti, piga mauti, piga mauti, piga mauti. Niko naomba juu ya la gerizo, hii mwaka sitazika, hii mwaka watoto wako hawatazika. Yekaluze peria ramanda sutele peria luze konta sitelevi, katika jina la Yesu. Piga mauti, piga magonjwa, piga ukiwa, piga blokaje leo pana kesho. Niko naomba kwa hii budongo ya Nairobi, watoto wangu, watoto wa hii kanisa wamenipokea. Napiga mauti, napiga mauti, napiga mauti, napiga mauti leo hapana kesho. Niko napiga mauti wa ule mtu ambaye alisema watoto wako watazika, hii mwaka hatutazika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nabomoa kila mbino za ulimwengu wa giza, nabomoa kila mbino ya mapepo, nabomoa kila mbino ya ulimwengu wa giza. Elibomoa bomoa ile, piga piga hiyo, ebomoa, ebomoa, haribu, haribu yale mipango ya ulimwengu wa giza, yale mipango. Na ni mtu anaomba, hebu gonga maombi, gonga maombi, gonga maombi. Hebu ukibomoa, hebu ukiharibisha juu ya watoto wangu, juu ya kanisa langu, nabomoa juu ya baba yangu, juu ya madogo yangu, napiga ya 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 ya, napiga lonsekai Erabababa, ezuta la manekete, elemebre de contasita, luza cantasia, lamide contasi, lumanekete, zabrakatoa, elmakandeleria, Yesu katu kala ia, manekete sita, ezabrakatosha, emenekete sita, ezuka libroshea, maneketa shata, randa kayabrosha, ezuta kayababa, yamanemenebene, yamanakatasha, e baba baba, usikiae maombi, ujibuyae maombi, ujibuae maombi, hebu napiga leo mwisho wa mwaka huu na kanyanga kila mpango ya ibilisi, kila mpango ya watesi kwa hii madhabahu, kila mbino ya mashetani ya ukoo na ondoa, napiga, nateketeza. Pana neema ya Mungu juu yako. Wewe walitupia magonjwa, pana neema ya Mungu juu yako. Wewe walitupia magonjwa, pana neema ya Mungu juu yako. Wewe waliroga, wewe mwenye waliroga, pana neema ya Mungu juu yako. Wewe mwenye walitesa, pana neema ya Mungu, pana neema ya Mungu, pana neema ya Mungu, pana neema ya Mungu. Kwa hii maombi ya ukingo, pana neema ya Mungu, pana neema ya Mungu. Juu ya mtu moya, juu ya mtu moya ule anayeelewa, maombi napanda, maombi napanda. Pana mtu wa hasira anapandisha maombi, anaanza omba, anakatala, wengine wanalia, wengine wanatafuta Bwana. Piga mikono, maombi, maombi ya kufunga, ya ukingo, maombi inaleta uzima. Ayayayayaya, ayayayayaya, enjoy ile maombi, enjoy ile maombi kwa maisha yako. Natangaza we mwenye walisema utazika watoto, utazika baba yako wala mama yako, kwa mamlaka na uwezo nimepewa Kwa mamlaka na uwezo nimepewa, napindua neno mbaya, napindua neno mbaya, napindua neno mbaya, napindua, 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 napindua yale mabaya, yale mabaya, naenda pindua, naenda pindua, naenda pindua. Baba, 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 tunapindua. Nakataa, nakataa, natosha giza, natia uzima, natosha giza, naweka uzima, natosha giza, niko naweka uzima, niko naweka uzima, niko naweka uzima. El karabrode kantasia ezuta ya manekete raka ya brodegash, niko naweka uzima. E baba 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 shalma karayabosh zekando suteleperia likanda suteleperi de le conta sitelevi Hermanda kasuta idamana shakala brodegash. Hey Yahweh, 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 Yahweh. Orakasuta inamash. Naona tena vipawa vilivyolala vinalamuka. Naona tena vipawa vilivyolala vinalamuka. Nakaloshe teleperia. Naona vilivyolala vinalamuka. Naona vilivyolala vinalamuka. Naona vipawa, naona vipawa, naona vipawa. Naona neema ya maombi, naona nguvu ya maombi, naona nguvu ya kaluze peria ya kandere broshata itelemenekete. Naona malaika saba kwenye mkutano hii. Zuta la pride le conta site le peria. Naona malaika saba kwenye mkutano hii. Naona malaika saba kwenye mkutano hii. Inagusa walio mconnection wenye wako kolaka site le peria. We toka muhali ya kawaida, we njo utaleta heshima ile familia, we njo utaleta uzima kwenye ile familia, we njo utaleta yeka yeka la ramazubregedesha enta la rabababosha enta kaya bababababa zutakaya makete. Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh.
You are Yahweh.
Sharabo shatekete.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Imba hii nyimbo, unafunga macho yako na unafunga macho yako. Pana kitu kiko nafanyika mulimwengu wa kiroho.
You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh.
Sharapapa ya babosh.
You are Yahweh.
Zuta ya manekete.
You are Yahweh.
Zuta la brade kesha ya manakata.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Lopo shalikete.
You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh.
Baba, uko wapi? Uko wapi?
You are Yahweh.
Uko wapi kwa mtu mmoja?
You are Yahweh.
Uko wapi kwa mama moja?
You are Yahweh.
Uko wapi kwa dada moja baba? Uko wapi?
You are Yahweh.
Uko wapi? Uko wapi?
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Uko wapi baba?
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Uko wapi baba?
You are Yahweh. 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 You are Yahweh.
Ratakaya brode sita ya manekete.
You are Yahweh, Hey, you are Yahweh.
Enderemro sakai de prodegas.
Yahweh. You are Yahweh.
Ezuta la prede le contasi.
You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh.
Zuta la kandasi.
Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Haleluya. Wakati tulikuwa tuko naomba, naona Mungu amenipeleka katika ulimwengu wa maono. Naona kulikuwa vifo vya watu watatu kanisani. Ungesikia hapa kanisani vifo vya watu watatu. Lakini wakati tuko naomba kulikuwa giza kubwa ambalo lilikuwa linazunguka vichwa vya watu. Lakini Bwana sasa tupokee ulinzi na ukingo. Nimeona kuvichwa ya watu tena, malaika anakuja iko naweka kofia kuvichwa. Iko naweka kofia kuvichwa. Nauliza Bwana, hizi kofia nini? Ameniambia ni amani na usalama. Asante Mungu. Inua mikono yako mbili pale kwa huko. Nasikia sauti kwa niambia, tafakari kitu gani Mungu amefanya kwa maisha yako. Tafakari ulinzi gani amekupa. Tafakari kitu gani ameleta kwako. Maana niko nasikia Bwana iko naniambia tupokee ulinzi, tupokee ulinzi. Naona kulikuwa vifo ya watoto wadogo pia, lakini Bwana amesema mpokee ulinzi na ukingo. Ameniambia nikutangazie hivi ya kwamba utaisha, utakufa. Kitu cha pili, funga tu macho yako, tafakari kitu ambacho Mungu amefanya kwako. Tafakari ulinzi amekupa. La rabroshate ya maneke telezuta ya bradegash. Niko nasikia kuna lugha mpya ndani ya mkutano. Solite leveria italima sutele kontasi. Ameniambia tafakari ulinzi amekupa. Uanze tufanya maombi ya kumshukuru. Sema tu asante. Karibu kwa maombi. Sema asante. Sema asante. Ouvre grandement ta bouche. Commencez à dire Dieu merci pour tout ce que tu viens de faire. Ukifunua kinywa chako kumwambia God, barikiwe Mungu kwa yote umefanya. Mwambie Yesu uko mwema na uko wapi. Potekele brode kanta sita leveria. Fungua kinywa chako. Lante sita leperia. Zutalima bradegash. Metele suta ya gabradegash. Amen. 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 Ikala kwa miguu yako na kuwachapia Bwana makofi. Utabaki na simama. Dada yangu shimama. Wengine tuikale. Papa Alexander. Papa Alex. Mungu ameniambia nakujua. Bien-aimé, tuko na baba mweko na Mungu. Niko naomba hapa Mungu ameniambia niseme na wewe. Kitu cha kwanza ameniambia nakujua. Kitu cha pili aseme anakia kukulipa sasa. Naona wamenipeleka mshamba kubwa. Na hiyo shamba ilikuwa ina hivi ya matunda iko sama pome. Zina hivi, ilikuwa miti ya hivi. Kila mtawi na yala matunda. Ilikuwa karibuni hektare moja na huko navuna. Kitu cha pili Mungu ameniambia anaweka ufugo mikono yako. Naona utafanya ufugo kabambi nitakuzalia vitu vikubwa. Ameniambia gari haitakuwa hitaji kwako. Maana naona ananiambia na kujua na nakia kukulipa. Asema Bwana wa majeshi. Amen. Mugisi muko hapa hivi, nani mwenye kwa mtoto wa bebe mumwake? Mtoto wa bebe, mtoto mchanga. Nyanga entre kuna nyonya. Mugisi muko watatu. Ni wewe? Anaweza kuwa na miezi umri gapi? Jogea mbele kuja basi. Anaweza kuwa na umri gani? Mwaka moja na miezi 4. Okay. Huyo mtoto angepotea. Angepotea kabisa, angefariki. Sababu wakati tulikuwa tuko naomba hapa, nikaona mtu yuko nasema napigia papa simu. Ilikuwa tunaekala hapa. Me aliita papa mtoto anakufa ghafla. Tena sikuona mtoto kutembea kwa mtoto mdogo mwangali kumaziwa. Me Mungu akaniambia kupitia presence yako leo hapa, Mungu amelinda familia yako. Mungu amegusa nyumba yako. Na ndakuombea Mungu tena akupe maneno kibali ndani ya kinywa. Maana ilikuwa imepiganishiwa. Na wewe ni tajiri. Uko tajiri. Naona nyuma yako wanaletea kama vile mzigo kabambi. Yaani Mungu akikubariki hautaacha bandugu yako. Unaona kama vile mkubwa katika familia na uko na kokota wengine nyuma. Na Bwana ameniambia atakupa kitu ambacho kitasaidia watu. Mzee sana niko nasema kumpa kitu. Mungu ameniambia uanze waza kufungula orfelina. Unaona orfelina? Kituo cha kuchunga watoto mayatima. Sio kitu kiwazi na mkifanya. Nasikia ile sauti. Maana niko naona itakuwa baraka sana. Wengi wanatuona maskini lakini tunatajirisha wengi. Kwa mikono yako wengi wataenda Bulaya sana. Kabisa Mungu anakujua. Ndio kitu Mungu ananiambia. Ikala na Mungu akubariki. Mjakazi wa Mungu kuja. Ela ndaluza kata siteleperia. Mungu ananiambia hivi, amerudisha furaha ya moyo ndani mwako. Naona amekupa amani kubwa ndani ya moyo wako. Iko anipeleka ananiambia nisiseme mahitaji zako, amesema amejibu. Mahitaji zako amejibu. Nitakuwa ni neema. Pokea hizi pesa. Nitakuwa ni ushindi. Asema Bwana wa majeshi. Amen. Tate, kuja nikuombee. Kuja nikuombee. Mama kuja. Kila mtu atainua simu yake. Ombi yako. Unasikia Swahili? Ombi yako. Mungu asaidie watoto wako. Njoo ombi yako. Na Mungu ananiambia atafunga watoto wako fasi moja. Ataleta upendo katika familia. Ataleta upendo. Upendo. Kwa sababu niko na kushika mkono, lakini naona watoto wako na sukumana sukumana. Na Mungu ananiambia anawafunga fasi moja. Wataongea neno moja na watasikilizana. Mungu umubariki huyu mama. Unaona moyo wake jinsi nakupenda. Ndio vile Mungu umlinde kila leo. Mama, mama, uko na maisha marefu. Uko na maisha Marefu sana. Mungu akubariki. Siku nikirudia hapo utanisongea bugali. Na mimi nakula mikono yako. Ubarikiwe. Haleluya. Inua simu yako juu. Inua simu yako juu. Mungu, umeniambia watoto wako unaenda wapa pesa. Umeniambia unaenda wapa pesa. Inua pia kwa imani. Kama hauna imani wache. Sasa niko nasema tuinue simu. Nani mweko na ndugu yake Bulaya hapa? Mweko na ndugu yake Bulaya. Mwairanje, sisi tuko hapa. Mweko na ndugu yake Marekani, Bulaya. Hakuna? Si mmekatala. Kama hauna, simama nikwambie sasa. Paske mwache matelefone yu. Haleluya. Mungu anaongea. Sasa niko naambia Mungu juu ya nini tushike masimu ase kuna ambao tunataka tumia pesa. Me pesa zako niko na bana kutumia pesa Marekani. Nauliza Mungu kuna mtu mepesa ziko natoka Marekani. Na Bwana ameniambia wewe ndio zipokee. Inua simu yako juu. Baba, mimi naomba pesa, miracle money. Ilokalize watoto yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pesa zingie. Pesa zingie. Pesa zingie. Mwenye alisahabu, mwenye alisahabulika. Naita pesa. Naita pesa katika jina la Yesu. Pesa ziwatafute na neema ya Mungu iende fanya kazi. Amen. Ubarikiwe. Jina lako nani? Pati. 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 Mungu ananiambia hivi, umpende Mungu sana. Kwa sababu katika familia kulikuwa ugomvi na kutokusikilizana na roho ya ubaguzi. Mungu ananiambia Patrick ya kwamba kupitia weye Mungu ataleta neema. Unakuwa na uchungu ya kusapoti watu, unajiuliza nasaidia mtu niko na nini? Aseme kwa ile kidogo yenyewe uko nao uko tunasaidiana. Na Mungu ataonekana. Mmeniambia kujua vitu ya familia uko na kuwa mbali, usikuwe unajisogeza ndani sana. Nasikia shauri kujua vitu ya familia, sikia usijizamishe ndani ili Mungu afanye mema. Ubarikiwe na Mungu. Haleluya. Nani mwebarikiwa? Nani mwenye amebarikiwa? Mbona hamcheki, mnafunga sura, nasema nani mwenye amebarikiwa? Haleluya. Haleluya. Shimama basi, uko unasema jua ni Mungu. Uko unasema mroho, wewe shimama. Uko unasema ndani ya moyo wako hivi. Mungu, mbona mimi hauseme na mimi? Uko unasema vile hauseme hivyo. Uko unasema hivyo hauseme hivyo. Chapia Bwana makofi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu anatazama hata hisia zetu. Shimama sasa, Mungu aseme nao. Kia nisalimia. Rudia sasa. Mke wako yuko wapi? Ha? Okay. Can I prophesy? Can I prophesy? Alikuwa anataka Mungu aseme naye. Mungu anataka sema naye. Unataka arudi wala ukamate mwingine? Mwingine. Hatuongea mimi na wewe tu. Au niongee tu. Eh? Naweza ongea? Okay. Mungu ananiambia hivi. Uko napiga hatua moja mbele. Kuna mwingine mtu yuko nakokota hatua mwingine mguu wa kurudisha kwenye unatoka. Nanifuata. Niko na kuona mubitu ya ufalme. Tate yako aliwahi kuwa mfalme wala mbatu ya ufalme.
Ya? Haujasikia? Nasema hivi, unapiga hatua mbele, wanakurudisha tena nyuma. Babu yako amewahi kuwa mfalme ama mbichi wa ufalme? Ha? Ni kweli? Okay. Cha niko nasikia Mungu iko naniambia hivi, kuna ile vita ya kifalme iko na kutafuta. Na wako nasema hivi, usikalake na mwanamke mumoe. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ukuwe napata pesa. Sasa hauna pesa unakuwa na hitaji. Mipango inakia kwenye kichwa. Unaanza fikiri, unaanza fikiri, unaanza fikiri. Lakini pesa inapokuja, ile mipango inapeperuka kwenye akili. Unaanza fikiri vitu vingine. Na hapa niko nasikia Mungu iko naniambia, uko naomba Mungu akupatie pesa. Kisha ile pesa niko na uanze fanya biashara kama ya kuwa natoka mwingine unaleta vitu tena unarudia hapa. Unaleta vitu tena unaleta hapa. Ndio mpango niko naona Mungu aniambie. Mmenaona zile pesa zitakuwa. Nani mwenye na deni mkutano hapa? Mwenye na deni na msumbua moyo. Mwenye na deni na msumbua moyo. Sasa wasikia Mungu ananiambia sasa pana mtu nataka lipia deni. Pana mtu ndalipia deni. Uko na deni, Mungu akulipia wewe. Na asikubali udharaulike na kitu. Kitu kingine kuko uko naanza sikia, unasikia mumugongo. Kiketi unasikia mnauma humu hivi. Vita magonjwa ya mgongo. Nataka kuambia ni vita kwa tokea wapi. Mungu akubariki, unaweza ikala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kamata basi mbegu yako ama zabiu, kia bariki mikono yangu. Na ile kitu chochote uko nacho pia tu bariki mikono yangu ukijisikia, na yale uko nayo useme na kubariki. Ubariki upako wangu, ubariki yasho ambayo imekatika kwa chochote kile chenye uko nacho. Haleluya. Najisikia kuwapenda sana. Mzee, nimewapenda sana. Sana kabisa. Mnaweza penda nirudi tena? Haleluya. Ndarudi siku nyingine. Amen. Haleluya. Nawapenda sana. Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi. Roho yangu ya kusifu, ewe mfalme. Umu mmoja tangu mwanzo. Kuya nibariki, kia nibariki na unajisikia karibu. Kama iko kwenye simu papa kupatie nimero, utume tu nimero ya papa. Haleluya. Kama iko kwenye simu nibariki, unajisikia. Ni zabiu tu ya kunibariki, Mungu akupe pesa. Haleluya. Kama iko kwenye simu, Mungu akubariki baba.